Bwana Kemal anamvamia Asiye akiwa anatengeneza zake juice. Kufika kwa bwana mkubwa Kemal pale jikoni ilikuwa ni kwa ajili tu ya kunywa maji. Akanywa zake maji na baada ya kumaliza kunywa maji akamfuata Asiye, akamwambia naona tengeneza juisi ile niipendayo, juisi yetu iliyotuunganisha mimi na wewe. Hasa miaka kadhaa nyuma iliyopita, hapa bwana mkubwa Kemal anatuonyesha wakati yuko Amasya, ilikuwa siku yake ya kwanza kuongea na bidada Asiye. Sasa Asiye kipindi hicho bwana alikuwa anamkubali sana bwana mkubwa Kemal, kwa sababu Kemal kipindi hicho Amasya nzima yeye ndio alikuwa Mnyamwezi, afu handsome wa kutosha. Watoto warembo wengi walikuwa wanajibaraguza kwa bwana mkubwa Kemal, lakini sasa Kemal alikuwa akimzimikia sana bidada Asiye. Kwa hiyo hapa kashow kwenye gari yake na kumfuata bidada Asiye, na rafiki yake na Asiye ikabidi ampishe Asiye pamoja bwana mkubwa Kemal waweze kuzungumza. Bwana mkubwa Kemal anaanza sasa kutupa swaga, mrembo, unajua nikinywa maji sijui ninakuona kwenye glasi chooni, sijaenda wiki 3, siwezi kunya, sijui viswaga swaga fulani ambavyo bidada Asiye alikuwa anapagawa huku bwana mkubwa akiziendelea kuzitema cheche, bidada anazielewa. Anatoa hivyo, huyu kaka naye swaga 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 Asiye saga swaga Asiye swaga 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 Asiye. Mwisho wa siku akaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo akabidi sasa atolewe out kwenda kupata juice. Kwa hiyo juice ambayo Asiye alitolewa out na ambayo ilimfanyisha Asiye na bwana mkubwa Kemal wapatane, ndio hiyo juice ambayo bwana mkubwa anapewa na bidada Asiye katika maisha ya kweli. Upande wa pili, Nekmi bana anamtishia bwana mkubwa Mahiri amfanyie mpango wa kazi. Akishindwa kufanya hivyo atatoa siri zote. Kwa hiyo Mahiri akamchukua na kumpeleka moja kwa moja kwa mzee Haruni. Mzee Haruni hakutaka maneno mengi. Akamwambia basi tunataka kazi. Anambia sawa Mahiri, mpe kazi. Mahiri akamwambia bana sawa, kama ni kazi nitaenda kumpatia pale pale hotelini. Baada ya pale Mahiri akasema mimi na kikao naomba niwahi. Nekmi akasema na mimi naenda huko kwenye kikao na nikapate uzoefu. Upande wa pili Rachi anafika saloni kwa bidada Merali, anakuta sasa Merali ametoka, amesema anaenda kwa zake kupumzika. Atoka nje kumpigia simu Merali, Merali amemblock bwana mkubwa Rachi. Upande wa pili tunakutana na bidada Helena akiwa anamsema wifi yake kwamba hivi usimchukulie mtoto wako binti yako Eliada kama jambazi, kama adui. Lakini bidada zaidi ambaye wataka nimchukuliaje? Kaendaje kuliona ule mshenzi? Ule mshenzi sana na Kema tu. Kema sikuwa ni dereva mali, si wale wale. Akaambia hapana, Kema kidogo anajielewa na ameweza kuyaishi maisha ya familia Dermihan. Upande wa pili bidada Zuhal anapewa sifa zake kwa kuja na mradi ambao unaeleweka, mradi ulionyoka. Bwana mkubwa baada ya kile kikao kuisha, bwana mkubwa Rachi akaanza kumuuliza wa Mahiri, bidada Asia anaenda kukutana na Merali, sijamuona Merali muda mrefu. Ghafla bimvu Nekmi anapata kufika pale kwenye kikao. Rachi anapata kumuuliza huyu afanya nini? Akamwambia oh, unataka kujua amefanya nini baba mkwe? Mimi sasa hivi ni roof manager. Jambo hili lilimkwaza sana bwana mkubwa Rachi, lakini Rachi alimtupia sana lawama Mahiri pamoja na Kema kwa kumleta karibu huyu mshenzi, kiasi ya kwamba Mahiri akajiona nisijihusishe na mambo mengi, akabidi aondoke zake kuendelea na kikao kingine. Nekmi akasimama, ila alikuwa akitoa maneno machafu kwa bwana mkubwa Rachi. Rachi akabidi amfuate bwana mkubwa Nekmi kwenda kuzichapa. Sasa bidada Zuhal akabaki pale peke yake na simu ya bwana mkubwa Kema. Alichokifanya sasa bidada yule alichukua simu ya Kema na kumtumia message Asiye kumwambia kwamba kuna watu wanafahamu kila kitu kuhusu mimi na wewe. Asiye akapagaa akampigia simu. Bidada akaikata akamwambia hivi siwezi kukuambia sasa hivi, tukutane baada ya lisali moja ufukweni. Bidada baada ya kutumia message bidada Asiye kwa kutumia simu ya Kema akachukua simu yake na kupiga picha ushahidi wa zile message, alafu bidada akasepa, huku Asiye akibaki akipagawa ni nani anafahamu kuhusu mahusiano yao.